Mpendwa msikilizaji, popote ulipo na kusalimu, ujambo? Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Ningependa jioni ya leo kuleta fundisho kwako ambalo linahusiana na wimbo ulioimbwa karne ile ya 18. Wimbo huo wenyewe ni ule unasema ya kwamba ati kuna mvua njema yanya yenye neema, na kwa lugha ya Kiingereza wimbo huo unasema I hear of the showers of blessings. Lakini mpendwa, kama vile ambavyo nimekuwa nikikueleza ni ya kwamba nyimbo nyingi zilizotungwa karne ya 16, 17, 18 na 19 ni nyimbo zilizotungwa na waumini wa zamani ambao walimpenda Mungu, na nyimbo hizo zinatumika makanisani mengi. Basi kabla sijaleta fundisho kuhusiana na wimbo huo, ningependa tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, sema nami, nipe ujumbe wa kuambia watoto wako, ujumbe ambao utawaletea uhuisho ndani ya mioyo yao. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa msikilizaji, ningependa nikueleze ya kwamba wimbo ambao nataka kuleta kwenu ni wimbo ambao ulitungwa na mama ambaye aliitwa Elizabeth Harris Gardiner. Mama huyu aliyetunga wimbo huu alisaliwa mwaka wa 1823 na akafa mwaka wa 1919. Alisaliwa kule England. Basi kabla sijawaeleza historia, ningependa niuimbe wimbo ambao nitakuja kuwaeleza namna alivyotengeneza. Nitaimba kwa lugha mbili, nitaimba kwa lugha ya Kiswahili na nitaimba pia kwa lugha yangu ya mama. Niliweza kutafsiri kwa lugha yangu ya mama ya Kimeru. Wimbo huo ulitungwa kwa lugha ya Kiingereza, maana aliyeutunga ni msaliwa wa Europa kule England. Hebu niimbe kwa lugha ya Kiswahili. Ateko na mvua njema ya nyayenye neema, watu wanaona vyema Bwana huninyeshei. Na mimi, na mimi, Bwana huninyeshei. Sinipite Baba mwema, dhambini nimezama. Rehema ni za daima, Bwana hunionyeshe. Na mimi, na mimi, Bwana huninyeshe. Sinipite Yesu mwema, ni wena wenda ima. Natamani kukuandama Bwana hunichukue. Na mimi, na mimi, Bwana huninyeshe. Sinipite Roho mwema, mpaji wa uzima. Naweza hindi wa wema Bwana Na wema hunipi. Na mimi, na mimi, Bwana huninyeshei. Mpendwa, nitajaribu kuimba kama nilivyotafsiri kwa lugha ya Kimeru. Ninapendezwa sana kutumia lugha hizi mbili ili wale wanaojua Kiswahili wausikie kwa lugha ya Kiswahili. Na endapo kuna mtu ambaye haelewi Kiswahili vema lakini anaelewa Kimeru, angalau tu asikie wimbo nikiuimba kwa lugha ya Kimeru. Kuri na mbura ikuraya wega bwa Mwathani ya gutuboreria nkoro Mwathani mbure theria. Kinyani, kinyani, Mwathani mburetheria. Mwathani utiga nkuru kekandeme twene meya. Kiao kia magita yonthe Mwathani mburetheria. Kinyani, kinyani, Mwathani mburetheria. Mwathani utiga kurukeka ndemetwe ni meya. Kiao kia magita yonthe Mwathani mburetheria. Nimerudia fungu hilo maana nilipoimba sikuimba sawasawa. Otiga nkoro kenjesu tiga nkarage nawe. Ndenda mono nkuthingate Mwathani njokia nandi. Kinyani, kinyani, Mwathani mburetheria. Toma kirondo wa wega aturanagie nani. Wewe yanaga mawega ni kitonto tiongaira. Kinyani, kinyani, Mwathani mburetheria. Nitarudia tena. Kinyani, kinyani, Mwathani mburetheria. Mpendwa msikilizaji wa Tulisa FM, ningependa kukueleza ya kwamba mtunzi wa wimbo huu ambaye niliwaambia jina lake aliitwa Elizabeth Harris Cordner, alikuwa ni mke wa mchungaji, na yeye alikuwa anashiriki sawasawa katika kanisa ambalo mumewe alihudumu, na alipendezwa sana ama aliwapenda sana watoto ambao walishiriki katika kanisa ambalo mumewe alikuwa anahudumu. Basi historia inasema ya kwamba alikuwa amewasiliana na watoto ama akaongea nao juu ya revival ama uhuisho ambao ulikuwa kanisani mwao, ambao uligusa mioyo ya watu wengi, au mahubiri hayo yaliyohubiriwa katika kanisani mwao yakaleta uhuisho mkubwa na mioyo ya watu wengi ikainuliwa kumwelekea Bwana. Watoto wakainuliwa kiroho hata wakaweza kujitolea kwa Bwana pamoja na watu wazima. Hata huyu mama, mahubiri hayo yaliyohubiriwa katika revival hiyo Yakauhuisha moyo wake, hata yeye akavutiwa na mahubiri hayo. Inasemekana ya kwamba Jumapili moja hakuweza kuhudhuria kanisani kwa vile alikuwa hajiwezi ama alikuwa yu mgonjwa, na alihesabu hasara sana kuona kwamba hatafika kanisani kuonana na watoto wapendwa ambao walikuwa wamemweleza vile walifaidiwa na mahubiri ambayo ilifanyika kanisani mwao yakaleta uhuisho wa kiroho. Basi kwa vile ambavyo aliona hawezi kabisa kufika, alitunga wimbo huo akauandika, lakini akauandika kama maombi kwa watoto, ama akauandika ili upelekee watoto wakariri wimbo huo kama maombi, wakariri wimbo huo kama maombi. Basi wimbo huo ulipopelekwa kanisani, inasemekana ya kwamba mwaka wa 1861 wimbo huo ukaandikwa na washirika wa kanisa wakafundishwa. Basi inasemekana ya kwamba kuna mama mmoja alikaribishwa kanisani mwao Jumapili moja, na mama huyu ambaye alikuwa ni mgeni katika kanisa hilo, alipoingia kanisani mule, washirika wa kanisa hilo wakaimba wimbo huo ambao mama aliutunga na akauandika ili upelekewe watoto wakariri wimbo huo kama maombi. Unaona ya kwamba wimbo huu ni kama maombi, visehemu vingi vinaimba ama vinaongea kana kwamba ni mtu anaomba. Mama huyu mgeni aliposikiza wimbo huu ukihubiriwa, ukiimbwa na washirika, narudia tena, mama huyu mgeni aliposikia wimbo huu ambao nimekwisha kuwaimbia ukiimbwa na washiriki wa kanisa lile ambalo Elizabeth Harris Cordner alikuwa anahudhuria, mama yule akausikiliza kwa makini sana. Naomba niseme mpendwa msikilizaji, ya kwamba unapoenda kanisani, jua ya kwamba wimbo unaweza kuwa mahubiri kwako. Wimbo unaweza kugusa moyo wako hata zaidi ya mahubiri. Wale ambao wanafuatana na video zangu watakumbuka kuna video nilitengeneza miezi kadhaa iliyopita ikieleza vile kwaya Shauri Moyo SDA kwaya kule Nairobi waliimba nyimbo mbili zikanigusa, zikaniokoa, hata nikatoka huko Nairobi mwaka wa 1976. Nikaenda nyumbani kwetu na nikafungua makanisa mengi sana huko. Nilisikiliza wimbo ule uliokuwa unaimbwa na wanakwaya ukanigusa, nikaona dhambi zangu, nikajitoa kwa Bwana. Samahani, si 76, ilikuwa ni 74 Juni. Juni 1974 wanakwaya wa Shauri Moyo wakaimba wimbo ukaniokoa, wakaimba nyimbo mbili zikaniokoa. Sitaki kuimba nyimbo hizo, ukitaka kusijua tembelea channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utaona zile nyimbo ambazo nimeimba kama zilivyoimbwa na wanakwaya wa Shauri Moyo SDA kwaya. Ndio. Sasa mama huyu mgeni akasikiliza wimbo huu ukiimbwa, ukagusa moyo wake. Nataka nikuambia kwamba mama huyu alikuwa anakosa ama alikuwa na huzuni kubwa. Wimbo ule ukamguza, maana yeye alikuwa amefanya kosa la wizi. Mama huyo mgeni akaguswa na wimbo huo kwa sababu alikuwa amefanya wizi. Wimbo huo ukamguza, na ulipomguza akasema hivi, kama vile wimbo umeimbwa, sinipite Baba mwema, dhambini nimezama, rehema zako ni za daima, Bwana nionyeshe ama ninyeshe. Akatamani Baba asimpite na amteremshie mibaraka ambayo imetajwa katika wimbo huo. Akahitaji rehema za Bwana na akamwambia Baba usinipite. Akasema Baba usinipite, kama vile wimbo huo unavyoimbwa ya kwamba sinipite Baba mwema, Dhambini nimezama, rehema ni za daima, Bwana hunionyeshi. Mama huyu akasema, sinipita Baba mwema, dhambini nimezama. Ameguswa na wimbo. Historia haisemi kama kuna mahubiri yaligusa huyo mama. Narudia niseme, historia haisemi ya kwamba mama huyu aliyekaribishwa kanisani kuna chochote alisikia katika mahubiri yaliyohubiriwa na mhubiri. Kile ambacho kilimgusa, kile ambacho kilimwokoa ni wimbo. Wimbo huu ambao Elizabeth aliutunga na akatumana kwa watoto ili wakariri wimbo huo. Ndio mama huyu akasema ati kuna mvua njema yanya yenye neema, kuna mvua njema yanya yenye neema, ya kwamba yale mahubiri yaliyohubiriwa katika kanisa, yale ambayo yalileta uhuisho kwa watu wengi, yalikuwa ni kama mvua, ni kama matone ya mvua ya Roho yaliwanyeshea watu. Mama huyu akasema kulingana na ule uhuisho aliupata kutokana na yale mahubiri yaliyohubiriwa kanisani mwao wakati wa revival au wakati wa uhuisho, akaandika wimbo akisema, sinipite Baba mwema, dhambini nimezama, rehema ni za daima, Bwana hunionyeshi. Ndio akasema, sinipite Yesu mwema, niwe nawe daima. Ndio natamani kukuandama, natamani kukuandama, Bwana hunichukui. Akasema natamani kukuandama, akasema sinipite Yesu mwema, niwe nawe daima, natamani kukuandama, Bwana hunichukui. Ni kana kwamba alikuwa anamwambia Bwana, natamani kukuandama, Bwana nichukue, lakini anaona kana kwamba Bwana hamchukui. Kasema ya mwisho, sinipite Roho mwema, mpaji wa uzima, nawe saindi wa wema, Bwana wema hunipi. Yani anasema ni kana kwamba anadai wema. Anasema saindi wa wema, Bwana wema hunipi, Bwana wema hunipi. Ni kama anadai kupewa wema. Wimbo huo wapendwa, umekuwa ni wimbo uliobariki watu wengi. Hata mimi umenibariki moyo wangu, kwa sababu nataka Bwana au ningetamani Bwana aninyeshe mvua ya wema wake. Ningetamani Bwana aweze kuniteremshia rehema zake, anionyeshe rehema zake na aniwezeshe kuandamana na yeye. Ndio. Na hata nami pia ningesema kama huyu Elizabeth ya kwamba sinipite Roho mwema, yani Roho mwema usinipite, mpaye wa uzima, uzima huo umo ndani yako, nipe na mimi, nibadilishe, niweze kuwa na wema utokao kwako, Roho wa neema. Wema huo ufurike kutoka ndani yangu, uwafikie wenzangu, uwafikie majirani zangu. Mpendwa msikilizaji, lakini je, mama huyu alipoimba wimbo huu na akasema maneno haya ambayo anasema ati kuna mvua njema yanya yenye neema. Je, maneno kama haya tunaweza kuyapata kwa Biblia? Je, kunayo katika Biblia? Kumbuka mpendwa, nyimbo ambazo ninawaelezea, ninawaeleza historia, kisha ninarudi na mimi kuwaeleza ni namna gani Biblia inazungumzia mambo kama haya, ama wimbo kama huu unatufaa nini, una faida gani kwetu? Wimbo kama huu unatufaidije mioyo yetu? Mpendwa, naomba uniruhusu sehemu ya pili, nitapenda sasa na mimi nisungumzie. Je, Biblia inasemaje kuhusiana na mambo haya? Je, Biblia inasemaje kuhusiana na mambo haya? Je, kuna mafungu katika Biblia ambayo tunaweza kuyasoma yakatutia nguvu pamoja na nguvu ambayo tunapata kwa wimbo huu? Je, kuna mafungu katika Biblia ambayo yanaweza kutujenga, yanaweza kutupatia nguvu ya kuimarika katika maisha ya imani? Mpendwa, kabla sijaenda sehemu ya pili, naomba nikuambia kwamba kuna mambo nilifundisha Jumapili iliyopita. Kumbuka, mimi huwa katika Radio Tulisa Jumapili zote jioni saa 2 mpaka saa 3. Na inakuahidi ya kwamba Jumapili ijayo saa 2 mpaka saa 3 nitakuwa nawe katika Radio Tulisa.
Pamoja na fundisho hili ambayo nimefundisha, basi nitaleta la pili nalo nieleze ni namna gani Biblia inashauri kuhusiana na mambo haya. Je, kuna lolote Biblia imesema ama imeongea juu ya mvua ya neema? Ni vipi tena Biblia inaongea juu ya Roho wa Mungu kama mvua ya neema? Asante. Niruhusu nipumzike kidogo ndio niweze kuingia kwenye sehemu ya pili. Lakini kabla sijaenda hiyo sehemu ya pili, napenda nikuambia kwamba inawezekana ukaondoka kabla ya kusikiliza sehemu ya pili. Kama utaondoka kabla ya kusikiliza sehemu ya pili, naomba nikuambia kwamba ukienda katika channel ya YouTube yangu, utafute jina Pastor Mutuma Senior, utapata mafundisho mengi ambayo nimeelezea juu ya nyimbo nyingi, kama vile wimbo usemao kwa Kiingereza Amazing Grace, au Tabibu Mkuu Huyu, ama ule usemao ya kwamba Tarumbete ya Mwana, ama Kumtegemea Mwokozi. Kuna nyingi pia nimeelezea na nikielezea watunzi walikuwa kina nani na sina faida gani kwa wale wanaoziimba. Na ukitaka nikifundisha fundisho kama hili liingie kwa simu yako mara moja, ninaomba usubscribe. Na washukuru wote walio subscribe kwa sababu mengi ambayo nimefundisha wanayaona, na yeye yule aliye subscribe atakuwa na uwezo wa kuona video zangu zaidi ya 90 zile ambazo nimewahi kutengeneza. Asante, nivumilie dakika kidogo niingie kwenye sehemu ya pili. Na kabla sijaingia kwenye sehemu ya pili, kwa sababu sijui kama unaweza kuondoka kabla ya kusikia sehemu ya pili, naomba niombe. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa msikilizaji wangu aliyesikiliza sehemu hii ya kwanza ya wimbo ambao ulitungwa na Elizabeth Harris Cordner unaoonyesha juu ya mvua ya neema. Tafadhali Baba, msikilizaji aliyesikia maneno haya, ninaomba yaweze kuguza moyo wake, hata yeye atamani kujitoa kwako, hata yeye atamani kukuandama. Baba, ninaomba ya kwamba hata yale sijaomba bado, kwa neema yako ututimizie, utujazie kwa neema yako. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa msikilizaji, nashukuru kwa kunisikiliza. Basi niko karibu kuingia sehemu ya pili.